Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Ustaz Juma na Msoma bwana kuwa amefunguka mambo mengi kweli kweli kuhusiana na kitendo cha Dulla Makabila kufukuzwa Wasafi, na Ustaz Juma na Msoma anasema kwamba mtu aliyemfukuza Dulla Makabila ni Diamond.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kule bwana ni motoni.
Sawa sawa.
Wasafi kule ni jera, yani kuna waka moto balaa, watu wanaishi kwa shida, lakini kwenye Instagram wakija na posti video wakicheka, wako sawa na nini na vitu kama vile.
Hawafai kabisa. Wanatuonyesha wako sawa. Okay.
Sasa tumetoka kusikiliza hapo video na tukaweza kukuchambulia kidogo, na sasa hivi tuko na maoni sasa ya watu baada ya Juma huyo Ustaz Juma na Msoma kuwa amefunguka vile.
Ya watu.
Tumsikilize hapo kwa haraka, alafu tuje tuangalie kitu gani ambacho mashabiki wamezungumza.
Uzuri wa mahali, sehemu ni nzuri, lakini unapigwa vita, una maadui. Hata kama kuna kila kitu ni sasa na motoni na jela. Ndio ile issue ya Dulla Makabila. Jamani, tusihadaike na mapicha picha tunayoyapata kule kwa namba 1. Kule ni jela, kule ni motoni. Watu wanaishi kwa tabu, watu wanaishi kwa shida, wanavumilia mengi, wanavumilia mengi jamani. Tukisema ana roho mbaya, ana roho mbaya kweli kweli. Haki ya Mungu, ana roho mbaya. Kwa sababu Dulla Makabila, nakupa pole, lakini hii ndio njia ya mafanikio na lazima utawini na utafanikiwa tu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi naweza nikakusaini Dulla Makabila, nikakufanyia video classic, nikakufanyia nyimbo nzuri, nikakusimamia kila kitu kikaenda sawa. Au la sivyo, Majizo yupo, mzee wa roho nzuri, mzee wa kuwapokea wanaonyanyaswa, eh? Mzee wa kuwapokea wanaonyanyaswa. Kama kampokea mzee Kitenge, eh? Kama kampokea Maukite, kampokea Maukite, itashindwa wewe? Dulla Makabila usema sasa tunakukubali, tunakupenda, yaani utawini. Na ama vipi, nenda Konde Gang. Konde Gang ni watu ambao wanawasaidia wasanii wanaodhalilishwa kama nyinyi na kule. Nenda Konde Gang, utapokelewa, utafanya nyimbo zako vizuri, utasainiwa. Wewe ni msanii mkubwa hapa nchini bwana, ambao ulitolewa na Majizo. Kwa hiyo ndio maana nimesema ile mashairi ya Kiarabu mwanzo kwamba khudhurul jinani ma'al adai nirani, ukijani wa pepo pamoja na maadui ni sawasawa na motoni. Kwa maana sehemu nzuri, unaishi sehemu nzuri, sehemu yenye kuvutia, sehemu yenye mbwembwe, sehemu yenye kupostiwa sana, sehemu ya kuimba nyimbo za Kisouth Africa, sehemu ya kuimba kwaito, sehemu ya pamoja na maudhi ni sawasawa unaishi motoni. Bora sambul khiyati ma'al ahbabi maidani, unaishi sehemu finyu, sehemu ndogo, sehemu yenye dhiki, lakini kuna watu wanakupenda na wewe unapenda, kuna mapenzi ndani yake. Ni sawa sawa unaishi kwenye uwanja mkubwa sana. Jamani, msanii namba moja na roho mbaya sana. Eti msanii namba moja utakuwa wewe. Kwamba
Jamaa ana hasira na Mondi na sijui sababu nini utakuwa wewe. Mpaka anakwambia yake Mungu ana roho mbaya. Yaani mtu mpaka anapia. Sijui washafanyana nini hawa watu hawa. Kuna kitu labda ambacho sisi hatukijui nyuma ya pazia. Huenda huwezi jua ndugu yangu. Sasa mtu anakuwa na makasiriko kiasi hiki, alafu issue tunaona tu ni ya kawaida tu, zile ambazo za umbea umbea tu za kuongea Instagram zinaisha, lakini Ustaz Juma anaingia mpaka anachukua video anaongea maneno makali kama hayo, mpaka anatoa mfano ya kidini zaidi. Ni hatari, yuko serious mwamba.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba mzee anazeeka vibaya huyu. Tuko hapa hapa tutaona mengi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani sana sasa kwamba utaki aongee ukweli ndo nyie mnaoabudu watu pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba ukweli upi? Dulla hakusajiliwa Wasafi. Sasa kwamba ndio, ila Diamond wapo wasanii hapo Bongo anawatumia kwamba wamshonokee, anawatumia wamshobokee. Mfano katafuta uhusiano na Kalima kwamba Katafute mahojiano na Karima Story uangalie alivyokuwa anaichamba ngoma ya Harmonize Attitude, eti hajaisikia ila yeye anajua wa eti jamani hiki sijui ni nini ameandika.
Alikuwa anamaanisha kwamba Dulla Makabila alikuwa anatumika kwa Diamond kama mtu ambaye anakuwa kuchamba wasanii wenzake. Ndio maana kwamba kasikiliza ile ngoma ya Attitude aliulizwa Dulla Makabila kwamba umeshasikia ngoma ya Attitude, akasema kwamba sijui, mimi najua ni ngoma ya wa.
Ya wa
Kwa hiyo maana yake alikuwa anatumia wasanii kuweza kupondea wasanii wa upande wa pili.
huyu hapa sawa kwamba kwani huyo Dulla Makabila alisainiwa Wasafi jamani, au kuvurugwa au kavurugwa tu huyu babu? Kwa sababu kwamba du watu wana data kama utani unajua. Eti watu
Mshada kwa mzee wa watu. Mzee ile kipindi.
wana data bana. Huyu mwingine sawa kwamba maisha yake yenyewe hajui aende wapi, ndio atamfanyia video nzuri Dulla Makabila, puzi mmoja huyu.
Kwa anataka mvute mzee tena arudi kwenye awe manager, aanze kumanage wasanii.
Kwamba maisha yake yenyewe hajui anaenda wapi, ndo atamfanyia video nzuri Dulla Makabila.
Okay?
Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema mwenye huyu baba ni huzuni kwa kweli.
Kwamba huyo ndo babangu. Kawaida mbona yani mzee yupo kazini hapo anapiga harakati zake hapo. Kwa hiyo kuongea vile nini? Yuko kwenye harakati zake, ni wanaharakati wa muziki hao. Kwa hiyo waache wafanye kazi zao.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba wacha kutia aibu Uislamu wewe, Waislamu aga tuchambi hivyo. Sasa kwamba huyu bwana arudi kwanza akamsaidie PNC ndo aje hapa tusimulie hayo mambo yake. Kwa sababu kwamba aliyowasimamia mara ya kwanza wako wapi? Kwa sababu kwamba hili swali hataki hata kulisikia, yani kuhusiana na watu aliyowasimamia mara ya kwanza.
Mwanzoni wale wasanii washapotelea wapi? Maana wengi kama vile muziki washaacha, sijui hawaonekani kabisa wengi wao.
Kwa sababu kwamba kwani jamani huyu ni manager au chawa? Kwa sababu kwamba anaongea yeye, aibu naona mimi jamani. Kufilisika kwamba kufilisika tu kagundua vipaji kwamba kagundua kipaji kingine cha usemaji baada ya kuishia hela.
Cha usemaji. Baada ya kuishiwa hela akajua mimi nina kipaji kingine nje ya kumanage wasanii. Kwa ni kusemea maisha ya watu na muziki wa watu.
Umeingia saa kwamba kuonesha jinsi gani wamekudharau hata chawa wake tu hawakujibu.
Wako busy na harakati. Hata cha zake kina Baba Levo, kina Sazam, kina Juma Lokole wako busy.
Akina Baba Levo.
Hawezi kumjibu, hawatoi kiki
Sasa kwamba huyu naye njaa tu inawasumbua. Kawashindwa wasanii wengine waliokuwa anawasimamia na kuja kuleta shobo zake hapa, eti anataka kumsimamia Dulla Makabila. Nu kwendra. Anaseka vibaya huyu, pua zake kama sketi ya soro.
ya solo. Okay.
Hatari kweli kweli.